Kutokea Mtwara au maarufu sana bumping. Hilo tumeshalipokea na wavuvi tahadhari waishaisikia kwamba ya kusini au bahari ya Hindi itatokea upepo mkubwa sana, ila uhaba wa njaa. Unajua bahari ya Mtwara ina uhaba sana wa njaa, wako tayari kukutana na matatizo baharini, wako tayari hata upepo kuukuta, ila wanaenda kazini kwenda kutafuta riziki la samaki. Sio kwamba taarifa hawana, taarifa wanayo, ila ugumu wa kipato chetu sisi ni kidogo sana. Ndio maana unaona upepo tangia majuzi kati, mabanda hapa yanazuliwa mabati, masahani hapa manitilia na mwagamika mwanamwagika kwa sababu ya upepo mkali. Upepo mkali unavuma bila utaratibu mzuri. Kwa kweli wavuvi bado ni wakaidi kwa hali ya hewa, kutokana na hali ni ngumu sana. Naona mvuvi bora aende baharini akatafute 200 kuliko kujiangalia mwenyewe hali zake na familia yake huko nyumbani kwake.
Taarifa tumezipata za upepo mkali, lakini kweli tukaenda baharini, lakini tukaenda tu sehemu chache kabisa, yani hatukwenda mbali zaidi, tukaenda tu maji sehemu za kawaida tu. Ehe, kweli baada ya sababu kwa vile tukiona upepo mkali pale tukaona labda tuende tu maji madogo madogo kidogo, tukajipate tukakinge kimaisha. Lakini kweli taarifa tumezipata zaidi.
Mimi naitwa Salum Bakari Mwajili kutoka Mchanga Mkuu. Tahadhari kwa wavuvi ipo. Ina maana kwa taarifa ambayo tumeipata siku ya leo kutakuwepo na upepo mkali na wavuvi tujihadhari kwa bahari kwenda mbali. Ndio. Kwa maana hiyo kama unavyoona hapa tuko hapa bandarini feri. Vyombo ambavyo vimekuja bandarini hapa ni vichache sana kwa siku ya leo kutokana na upepo mkali ambao umetangazwa. Na hata kama sisi ambao tulijitoa kwenda baharini hatujaenda mbali huko, na ndio maana bado tupo kando kando tu ya bahari kuja kutafuta maisha, lakini sasa hivi tunarudi tunaenda kuingia bandarini kwenda kusubiri upepo mkali ambao ulikuwa utatangazwa utafika muda gani. Serikali iendelee kuangalia hali halisi jinsi inavyokuwa wavuvi wanatembea baharini. Ina maana sasa hivi hapa hakuna hata mvuvi mmoja ambaye atatoka bandarini kwenda sehemu yoyote ile. Naona ina maana kila mtu ameshakuwa anajilinda vizuri. Kwa hiyo serikali iangalie tu, lakini naona hili litakuwa limepita vizuri tu.
Naitwa Mwenye Mzaina, ni mwenyekiti wa soko la samaki la Feri hapa Mtwara. Matangazo tumesikia TMA na kila mtu anafahamu, kwa maana TMA wamejipambanua vizuri katika kucoordinate na wavuvi hawa. Tuna simu za mikononi, tunapata meseji za hali ya hewa kwa sababu walikuja wakatuunganisha vizuri, kwa maana kila mvuvi anapata taarifa hali ya hewa. Kwa hiyo ikitokea taarifa mbali ya vyombo vya habari, lakini pia tunapata katika meseji za simu. Kwa hiyo tunajipanga vizuri, tunapunguza ruti zile. Kama wavuvi itakiwa waende labda kilomita 10, basi tunapunguza kilomita 3. Lakini inategemea na jinsi wa nani taarifa tulizozipata. Tukisikia kwamba hali ni mbaya zaidi tunakuwa twende kabisa. Lakini tukisikia kwamba labda kilomita 60 kwa saa bado tunaenda, lakini sehemu karibu na nchi kavu tunapunguza ile nani urefu wa safari. Kwa hiyo ni kitu ambacho niwapongeze, wamejipambanua vizuri kwamba kila mvuvi anapata taarifa ya hali ya hewa. Kwa hiyo katika hilo wamejipanga vizuri na taarifa tumezisikia, na bado kuna wavuvi wameenda baharini, kwa maana shughuli za uvuvi zinaendelea, lakini tumechukua tahadhari ya hali ya juu kwamba tumepunguza urefu wa safari kwenda kazini. Wavuvi vifaa ambavyo wanatumia duni, kwa maana sasa inatakiwa tutoke kwenye uvuvi wa kizamani tuje uvuvi wa kisasa. Na uvuvi wa kisasa unahitaji gharama kubwa. Inatakiwa boti kubwa za kisasa ambazo zina cold room ndani, ambazo zinaweza zikaenda baharini zikavua samaki, baada ya siku 2 siku 3 zikarudi. Kwa hiyo bado sasa wavuvi hatujafikia uwezo wa kumiliki hizo boti ambazo zina cold room ndani. Kwa hiyo ni mavuvi ambayo boti ambazo tunazitumia ni boti za kizamani ambazo inalazimika sasa, lazima ukienda utarudi siku hiyo hiyo, kwa sababu huwezi kubaki, kwa sababu samaki zitaharibika. Ila kama wavuvi watawezeshwa wakapata boti za kisasa ambazo Mama Samia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amezamilia kwa makusudi kabisa kwamba anafungua uchumi wa bluu, na hizo boti sasa zimeshaanza kufika, zimeanza kufika. Kwa hiyo naamini zitapokuja nyingi ndio tutakuwa sasa uvuvi umepanda, unafikia boti inaenda baharini inakaa siku 2 siku 3 afu baadaye inarudi. Ila kwa sasa kwa zana ambazo tunazitumia hatuwezi hiyo kumiliki kwamba kwa hiyo inalazimika lazima twende na kurudi, twende na kurudi.